Vilevile, Rais William Ruto amezindua ujenzi wa nyumba za bei nafuu Mavoko, kaunti ya Machakos. Akizungumza katika hafla hiyo, Ruto amesema mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni mojawapo ya miradi muhimu katika serikali yake. Kulingana na Rais, serikali imeipa kipaumbele miradi ya nyumba za bei nafuu ili kuhakikisha kila Mkenya anaishi maisha yenye hadhi ya kibinadamu, huku akisema kuwa serikali itawapa wanawake katika sekta ya ujenzi kipaumbele kikubwa zaidi inapotafuta wajenzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu za Mavoko katika kaunti ya Machakos.
Your Excellency, we are very grateful that today you are here breaking the ground for affordable houses. And we want to tell you, Mr. President, that we are fully behind you. We are going to work with you. We as leaders of Ukambani who are elected, we are fully behind you. We'll give you the support that you need from our areas.
We have an opportunity to construct another 10 or 15,000 houses in different townships in Machakos County. And this will be the program of affordable housing. Tayari, we are working with already 15 counties that have given us land so that we can get the investors and we can provide for the offtake program. We are going to sponsor wale watu ambao watataka kununua manyumba hapa. Sisi kama serikali ya Kenya tutawapatia pesa ya kununua hiyo manyumba kwa mortgage. I have made a commitment that the government of Kenya is going to work with all the stakeholders. Tayari tumekubaliana na pension institutions. Tumekubaliana na wawekezaji wengine wengi. Na hii mpango ya low cost or affordable housing, including social housing, is going to be part of the big plan of the government of Kenya. And I want to ask our county governments to work with us so that we can deliver on this plan for the benefit of the majority of the people of our nation. Hapa Mavoko tuko na wawekezaji ambao wako tayari kufanya kazi na sisi kujenga nyumba 200,000, 200,000 housing units here.